Wamachinga sauti ya wanyonge linasema hivi: kivumbi na jasho Tabora, maelfu ya wananchi wajitokeza Igunga Nzega kwa Bashe. Dr. Samia amebeba matumaini mradi wa maji ya Ziwa Victoria kumaliza tatizo mkoa wote. Tatizo la maji takuwa historia na mwenyewe anasema Wahindi kushne karega kabisa.
Kushnei.
Dr. Samia amebeba matumaini mradi ombi la Bashe mkoa mpya laibua shangwe kwa wananchi. Wenyewe waahidi kutiki Oktoba kwa CCM. Leo ni zamu ya Tabora mjini, Mboka Manyema ya pambwa na kijani kila pembe. Wana Mboka. Kete 10 muhimu katika kampeni za Rais Samia Dodoma na Singida. Naona hapa mgombea wa urais kupitia CCM Dr. Samia. Picha imewekwa hapa gazeti hilo. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza nalo linasema Samia sema mwendo ni ule ule. Huyu ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Kaliua mkoani Tabora jana. Samia anasema mwendo ni ule ule. Mwendo ni ule ule. Haya. Unaongezea?
Eh? Ah, mimi siongezea.
Mwendo ni ule ule, maendeleo. Afu ifanye
Naijua hiyo.
Kazi na utu.
wewe mnafiki eti naijua hiyo. Kwa kweli umemkumbuka mzee wako eh?
Kabisa.
Hapo mzike kwa amani marehemu Komba. Hapo wimbo watu mshaujua. Dr. Samia asema rekodi za kiutendaji ndio zinambeba. Asema hana wasiwasi, hana hofu. Kutekeleza ahadi anazotoa kwa Watanzania kwa sababu tayari ana historia ya kutekeleza katika miaka 5 iliyopita. Ndio maneno haya. Wasira anasema CCM ina dhamira ya kweli kuleta mageuzi kwa wananchi. Tuanze kwanza na tumalizane na CCM, si ndio? Samia ahidi kuchapa kazi kwa kasi ile ile. Ahutubia wakazi wa Kaliua, ahidi mabwawa, miradi ya maji na hospitali ya kisasa. Kura yetu. Sasa hapa kuna habari hapa, kuna picha hapa. Wako wakulima wawili wanasema, mmoja anasema kura yetu yaita malisho na maji ya uhakika kwa mifugo yetu. Yaani hii kura tunaenda kupiga.
Anauliza yani italeta
Anamuuliza mwenzie, mwenzie akamwambia ndio, na tutapata masoko yenye faida kwa mifugo yetu. Kwa hivyo kura hii ni mifugo. Yaani kura hii ni maji, kura ni afya, kura ni mifugo.
Okay. Kura ni maji, kura ni elimu.
Sasa jamani, Samia anaahidi kuchapa kazi kwa kasi ile ile. Ndaki.
Nafikiri hakuna ambacho tunapaswa kukishangaa kwa sababu tunaujua utendaji kazi wa yeye Mheshimiwa Rais Samia na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, na kama ambavyo amekuwa akinadi sera ya chama chake. Nafikiri kubwa zaidi ni kuangalia tu namna ambavyo haya mambo yanawezekana. Na mimi niseme hizi ahadi zisiwe ahadi kwa sababu tupo kwenye kampeni. Ziwe ahadi ambazo zinatekelezeka, kwa sababu hao Tanzania wanatarajia mengi, ikiwa ni pamoja na makundi ambayo ni makubwa. Unajua nchi yetu ina makundi makubwa, nikizungumzia wakulima na wafugaji. Na hawa wote ndio wamebeba uchumi wa nchi yetu kwa asilimia kubwa. Ukiangalia malighafi nyingi ambazo sisi tunatamba nazo kwenye viwanda vinatoka kwa hawa watu wakulima na wafugaji. Leo tunatamba nje ya nchi East Africa hii kwa maana tunalisha, tunafanya nini kwa sababu ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ukitaka kuboresha uchumi wa nchi ni ukiboresha sekta ya kilimo na ufugaji kama ambavyo imekuwa ikifanyika, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Sina wasiwasi kwa sababu hata hizi takwimu pia mimi nimeziona na naziona. Sasa kubwa zaidi kwenye hayo anayotuahidi Mheshimiwa mgombea urais kutoka CCM yatekelezeke. Lakini pia mimi huwa napenda sana unaponiambia kitu niambie unakifanyeje. Sawa? Ukiniambia nitakununulia gari, vyema uniambie na hiyo hela ya kununulia gari unaitoa wapi? Ushanielewa? Usiniambie nitakununulia gari kumbe utanunulia gari kwa hela ambayo niliweka akiba mimi mwenyewe. Sio, unaelewa ninachojaribu kumaanisha hapo? Maana yake ni kwamba vyema pia watu chama kitueleze, vyama hivi vitueleze wanatuahidi haya kwa utekelezaji upi, mifumo ipi, watatumia njia gani? Sio tuambie nitakujengea 1 2 3 alafu njia ambayo utafanya hayo usituambie, ikaja kuwa ndo njia ambayo itatuumiza zaidi licha ya kile ambacho tunaona tutatufanyia zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni Watanzania wenyewe kuwa makini kusikiliza, lakini rai yangu kwa wagombea urais watuambie pia, licha ya kutuahidi, watuambie hizo ahadi zao watazitekeleza vipi. Yeah.
Kopike. Maana hata kama ni hesabu tuna njia rahisi, njia ndefu, utupitishe njia tujue.
Yes, kuna yeah. Mimi rai yangu inabaki kwa wananchi, kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya nani awe rais, nani atuongoze.
Na Ali umezungumzia kitu kizuri sana hapa, kura. Kwanza wakati unakwenda kupiga kura ama unakwenda kuchagua kiongozi, jiulize kwa nini unaenda kupiga kura. Hii kura yako ina tija gani kwako? Hili ni jambo la msingi sana. Sema na kura yako. Kura na kupiga, niletee maisha bora, niletee maji, niletee elimu, niletee afya, niletee miundombinu, niletee kila kitu. Mimi rai yangu kwa wananchi na Watanzania kwa sasa, waende wakasikilize sera za vyama, wazinoti kwa maana ya kuweka kumbukumbu, lakini pia kukitolewa muda wa maswali wawaulize wagombea maswali, kwa sababu vinavyoahidiwa vingine havijatekelezeka. Kwa hiyo pia wajue kwamba hizi ahadi ambazo zinatolewa nao wagombea wa vyama mbalimbali zinatekelezeka ama ni kuomba kura tu.
Sawa, basi miongoni mwa ahadi ambazo zinatekelezeka ambazo Mheshimiwa Rais Samia ameziahidi jana, amesema atatoa ajira 12,000. Umeelewa eh? 12,000 sekta ya afya na elimu. Kura yako ni ajira. Je, utachagua ajira?
Hautachagua ubwabwa.
Wakati ule, wakati nafanya shughuli hiyo, katika mikutano mlinieleza kuhusu uhitaji wa watumishi hususan kwenye sekta ya afya na elimu, na ninafurahi kuwa tumeweza kuajiri walimu 412 ambao wameletwa ndani ya wilaya hii, lakini na watumishi wa afya 161. Tunapoendelea mbele, kama mlivyosikia, najua bado mahitaji ya watumishi yapo, lakini kama mlivyosikia, niliahidi ndani ya siku 100 takaponipa ridhaa kuendelea kuendesha nchi hii, ndani ya siku 100 tutaajiri kwenye sekta ya afya watumishi 5,000, bila shaka watafika hapa, lakini kwenye sekta ya elimu watumishi 7,000 ambao bila shaka wengine watafika hapa. Kwa ujumla niseme kwenye sekta ya afya ndani ya wilaya hii zaidi ya shilingi bilioni 8 na milioni 200 zimetumika kuimarisha sekta ya afya katika ndani ya wilaya hii, na zimetumika kuboresha hospitali ya wilaya, lakini pia kujenga vituo vya afya vipya 5 na sasa vipo jumla 6. Lakini